Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Kilili, mke wa Bishop Caesar Masisi, na katikati yangu hapa ni Bishop Dr. Caesar Masisi na pembeni yangu pale ni Bishop Kisiza Meshaki. Tumewaita mchana huu wa leo, kuna jambo ambalo tunataka tuseme na wananchi wetu wa Tanzania kuhusiana na jambo ambalo lilitokea, lakini tunataka kutoa mrejesho, na nafasi hii nitampa Bishop Dr. Caesar Masisi na atakwenda kuzungumza nanyi saa hii. Karibuni sana.
Habari sasa hizi tena. Nina kama alivyokwisha kunitambulisha Dr. Elizabeth, naitwa Bishop Dr. Caesar Masisi. Ni askofu wa Spiritword Ministry, huduma ambayo wengi masikioni mwenu mnaweza mkawa mmepata kuisikia. Na nipo na Meshaki ambaye ni Kisinza, ni askofu pia, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Tunamshukuru Mungu wetu aliye juu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ndugu waandishi, napenda kutumia fursa hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru nyote kwa kuitikia wito huu na kujitolea muda wenu kuja kusikiliza taarifa hii muhimu kutoka kwetu. Tunathamini sana uwepo wenu hapa leo kama waandishi wa habari wenye weledi na wajibu wa kufikisha ujumbe wetu kwa jamii. Karibuni sana. Nianze kwa kusema miezi kadhaa iliyopita tulipitia kipindi kigumu ambacho kimeacha alama ya machungu na upweke katika mioyo yetu. Tulisalitiwa na mitandao ya kijamii iliyochagua kuficha ukweli kuhusu kanisa letu na kisha kutuangusha kwenye vilindi vya matatizo. Hii ilitokana na kuenezwa kwa kipande kidogo cha video kilichosababisha taharuki na kutokutoa nafasi kwa watu kutunyoshea vidole bila kutupa fursa ya kujieleza. Simu za matusi na vitisho vilivyofuatana na zililimbikiza katika bonde la hofu, unyonge na upweke na kwenye maumivu makali sana. Lakini katika hayo yote tunafahamu kwamba kazi ya Mungu huwa haina njia nyepesi. Tunashuhudia matukio kama haya huwa tunaposhuhudia matukio kama haya huwa hatuna budi kukumbuka wakati wa nyuma ambapo mitume wa Mungu walipitia nyakati ngumu. Ndivyo kama vile Biblia ilivyoonyesha jinsi wale waliohubiri neno la Mungu walivyojaribiwa na hata walipokumbana na upinzani na mateso makali sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hili jaribu lilitupata. Kwetu sisi tuliona lilikuwa ni changamoto tuliopewa ili kupimwa imani yetu. Bila kutetereka na kwa uwezo wa Roho wa Mungu tulionyesha nguvu zetu kwa kunyamaza. Narudia tena, tulionyesha nguvu zetu kwa kunyamaza, nguvu ambazo tulikuwa tunazipata kwa sababu wa Roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani yetu. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo anaeleza hadithi hiyo ya kunyamaza, kwamba anayeweza kunyamaza anakuwa na uwezo wa kuzuia mwili wake wote, na kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina uwezo wa kulipua moto mkubwa ambao hauwezi kuzimika. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kunyamaza na hatukuendelea kulipua moto ambao wengi wao waliokuwa wanaendesha hicho kitu au wamekitega hicho kitu walitegemea ingekuwa.
Mimi na mke wangu mpendwa Mama wa Neema pamoja na Askofu Kisinza na timu nzima ya Spiritward Ministry tulichagua ukimya kwa kuamini heri yetu itapatikana, tutaipata kwa kuwa na subira kwa kipindi chote hicho. Tulikuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu tuliweka imani yetu kwa Mungu wetu pamoja na serikali yetu makini. Naomba nirudie. Tuliweka imani yetu kwa Mungu wa mbinguni, lakini na kwa serikali yetu makini inayoendeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tukapisha mchakato wa uchunguzi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara ya Jeshi la Polisi. Tulijua kuwa kama swala liko mikononi mwa polisi, ilikuwa busara kutii taratibu za nchi yetu pendwa kwa kutokusema chochote, kwa kuzingatia slogan inayosema utii bila shuruti. Kwa hayo yote tulijitahidi kwa maombi, tukiamini kwamba Mungu wetu ndiye pekee anayeweza kututetea. Ndugu waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, tunajivunia ukimya wetu ulileta utulivu na kuwezesha uchunguzi kufanyika. Lakini sasa ni wakati wa kufungua nafsi zetu ili mjue yaliyo ndani yetu. Tumefika mahala ambapo tunaweza kusema kwa uhakika kwamba lile jambo lililotokea, narudia tena, tumefika mahala na kusema kwa uhakika kwamba lile jambo lililotokea limekwisha na tupo salama bila hatia. Kwani baada ya uchunguzi hatimaye tumepokea taarifa ya uamuzi unaotuondolea shutuma na hatia. Serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetenda haki dhidi yetu. Narudia tena. Baada ya uchunguzi hatimaye tumepokea taarifa ya uamuzi unaotuondolea shutuma na hatia. Serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetenda haki dhidi yetu. Uchunguzi umeonyesha kwamba hatuna hatia. Ni mitandao ya kijamii tu ilipoteza lengo la ukweli, kwani ilionyesha tu sehemu ndogo ya video kutoka video kuu iliyokatwa na kusambazwa ili kuhalalisha tuhuma ambazo sasa zimedhihirishwa hazikuwa za kweli. Ikumbuke kwamba serikali ni kama baba katika familia. Naomba hilo liwe very clear. Serikali yoyote duniani ni kama baba kwenye nchi, na anakuwa serikali inakuwa ni kama baba kwenye familia. Kama serikali ni kama baba katika familia, ni wajibu wa serikali wakati wowote, hii inatoa maelezo kwa kina, ni wajibu wa serikali wakati wowote kuhakikisha familia yake iko salama. Hivyo basi, serikali ikiwa kama baba katika familia, katika jambo hili lilipotokea ilichukua hatua kama baba katika familia kuikinga familia yake ambayo ni Watanzania. Kwa hiyo hivyo serikali katika kipindi cha uchunguzi, na sasa natoa maelezo, ilichukua hatua kadhaa kama baba, ikiwa pamoja na msajili kusimamisha huduma ya kanisa letu, kufunga ukumbi wa kukutania, baadaye kufuta usajili wa kanisa letu. Mambo hayo yote yalitokea kwa muda wa kipindi kifupi sana. Lakini baada ya miezi 6, jeshi la polisi limetoa majibu ya uchunguzi wao kwamba hatuna hatia dhidi ya tuhuma zile. Pamoja na majibu tuliopewa, ndugu waandishi, pamoja na majibu tuliopewa, tulipewa pia barua waliotutaka jengo letu liweze kufunguliwa na kutumika kwa shughuli nyinginezo. Naomba iwe clear.
Itumike kwa shughuli nyinginezo za kijamii na sio huduma za kanisa. Kwa vile msajili alishafuta huduma yetu. Hii ni changamoto kubwa kwetu pamoja na waumini wote wa Spirit Word Ministry. Kilio chetu mbele ya serikali yetu sikivu, makini, inayojali watu wake, inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiomba itupe tena ruksa ya kuendelea kuabudu kwa uhuru katika roho kama ilivyokuwa hapo awali. Ni wengi sasa hivi wanahangaika sana kwa sababu ya kusimamishwa huduma ya kuabudu. Kuabudu, binadamu asipoabudu anajisikia hali isiyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu kwa sababu ya haya ambayo yameshaendelea mpaka sasa hivi, waliangalia hili jambo kwa jicho lingine, waweze kuwaruhusu watoto wa Mungu tena waendelee kuabudu. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kusimamia haki. Narudia tena, tunaishukuru sana serikali yetu kwa kusimamia haki, na kwa dhati tunatoa tamko ya kuwa hatuna uhusiano wowote na wale wanaotetea mapenzi ya jinsia moja. Hatuna. Tunaamini Mungu wetu ni mshindi na tutashuhudia nguvu zake kila hatua ya safari yetu. Asanteni kwa utulivu wenu na kutusikiliza, na tunawaomba muendelee kutuunga mkono. Amina. Tafadhali, last time press ya kwanza tu kuchukua maswali, lakini leo nitachukua maswali. Leo nitachukua maswali. Karibu.
Swali langu kwanza tuwapongeze, lakini pia tuwape pole kwa changamoto mlizokumbana nazo.
Asante.
Asante.
Niende moja kwa moja kwenye swali. Sidhani kama ni Watanzania wote waliweza kufahamu kilichokuwa kinaendelea mpaka kanisa hili kufungwa. Pengine kidogo kwa niaba ya Watanzania wengine wafahamu ni kipi hasa kilichotokea mpaka kanisa kufungwa.
Aha, kanisa letu lilifungwa kwa sababu katika mahubiri yetu tulikuwa tunafanya katika jengo hili ambayo tupo sasa hivi, mahubiri tulikuwa tunafanya yaligusia watu ambao walikuwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ambapo watu kwa sababu zao binafsi wanazozijua wao walikata kipande kidogo kwa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwa ujumla wake, wakakileta na ikaonekana kile kipande kidogo kilikuwa kinaonyesha kwamba sisi tunahamasisha au tunahusika katika kufanya watu waendelee kufanya hayo masuala ya ambayo yalikuwa yanapingwa, actually yalikuwa wakati huo yanapingwa na mpaka sasa hivi yanapingwa kwa nguvu sana. Yeah. Sijui kama nitakuwa nimejibu. Sawa. Mwenye swali mwingine? Kuna mwenye swali?
Askofu mwandishi kutoka gazeti la Nipashe, ningependa kufahamu haya maombi ambayo mmewasilisha leo kwetu kama vyombo vya habari, kama mmeshawasilisha sehemu husika kuomba ili kanisa lirejee badala ya kuwa kama mlivyoambiwa kwenye barua.
Karibu. Ndio. Okay, labda niweke vizuri kwamba leo sikuwa nia sio kuwasilisha maombi sio rasmi kuwasilisha maombi ya kufunguliwa kanisa, hapana. Leo ilikuwa ni kufafanua sasa baada ya ukimya. Ukimya umekuwa mrefu sana. Kwa muda mrefu tumekaa kimya. Kwa hiyo sasa leo tunataka tuwaambie wananchi wajue ni nini kilichokuwa kinaendelea na kwamba serikali yao makini imetenda jambo ambalo linatakiwa kutendwa. Hawakuyumbishwa na siasa yoyote wala nini. Na kuhusu swala la kuomba, kuna utaratibu ambao unaendelea, baada ya msajili kufuta kanisa au huduma yoyote. Kuna utaratibu unaweza kufuatwa kwa kuandika kitu kinaitwa rufaa. Kuandika rufaa, na kwa kipindi mwafaka tulishaandika rufaa, na kwamba tunaamini katibu mkuu kwa sababu na yeye ndio katibu mkuu pia wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo idara yake imetoa majibu haya, basi atatumia majibu haya kutoa maamuzi katika rufaa tuliyoifanya. Yeah.
Samahani kwa kuongezea tu hapo hapo, nataka kufahamu pia barua ambayo mliletewa kuambiwa kwamba hamna tuhuma kwenye zile ambazo zilikuwa za mwanzo, Sorry, ilikuwa tarehe ngapi? Na nyinyi rufaa yenu mmeikata lini? Tarehe.
Naweza nisiwe specifically kwa tarehe, lakini naweza kusema mwezi.
9.
Ilikuwa ni mwezi wa, tukio lilitokea mwezi wa 3 na tulipokea barua kipindi hicho cha mwezi wa 3. Na ndani tulikuwa katika hiyo barua tulikuwa tumepewa siku 14, ndani ya siku 14 tu tumechukua hatua za kukata rufaa au la. Na sisi ndani ya siku hizo tulikuwa tumechukua hatua hizo. Kuna mwenye swali mwingine? Karibu.
Asante. Naitwa Msabaha Wasafi.
Ndio Msabaha. Wasafi, karibu.
Baada ya kukata rufaa hamkujibiwa na majibu yalikuja, mlikuja kuonekana hamna hatia, lakini rufaa haijajibiwa.
Ndio. Sasa hiyo siwezi kuingilia. Mwandishi wewe mkorofi. Ni kweli tumekata rufaa, rufaa haijajibiwa, lakini tulipokea uamuzi kabla tayari, yani kabla rufaa haijajibiwa tulishapokea pia na uchunguzi, ripoti ya uchunguzi. Ripoti ya uchunguzi imekuja wakati maamuzi yalishafanyika. Kwa hiyo sijui, mimi siwezi kueleza chochote kwa sababu sio mtendaji wa serikali. Sijui wanafanyaje, lakini mimi naamini serikali inayoongoza na daktari ni Daktari Samia Suluhu Hassan ni makini, haikosei mambo yake. Lazima imefanya kwa umakini, na ukumbuke nimesema tangu mwanzo, serikali iko kama baba. Yaani baba, unajua ukiwa kwenye familia kikitokea chochote unachoangalia ni watoto wako. Kwa hiyo serikali ilikuwa makini kuangalia tu watoto wake kwanza. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi anaweza akakaa chini akaangalia jambo kwa mapana makubwa na kuweka vizuri.
Hakuna swali lingine? Swali la mwisho? Mmelizika? Una swali?
Hamna.
Labda kama hiyo rufaa haitojibiwa kabisa, what next kwa upande wenu nyinyi?
Kama rufaa haitajibiwa kabisa.
Yes, na nyinyi mnatamani kuwa na kanisa lirudi pale pale wakati serikali imesema kwamba iwe katika hali nyingine. Sasa kama serikali haitojibu hiyo rufaa yenu, mmeisubiri toka mwezi wa 3 mpaka leo, nini mtakachochukua, hatua gani mtakayochukua?
Ni kweli serikali, ni kweli hawajajibu tangu tumepeleka rufaa, lakini siamini kama serikali makini kama ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaweza isijibu. Yani lazima ijibu kwa sababu ni serikali makini, ni serikali inayojali watu wake. Kwa sababu wanaoabudu ni Watanzania. Na wasipoabudu ni wao ndio wameamua wasiabudu. Kwa hiyo sidhani kama kuna serikali ambayo haitaki wananchi wake wasimwabudu Mungu, kwa sababu tunamwabudu Mungu na tunaiombea serikali, tunafanya hivyo. Karibu mwandishi kule, nimeona mkono.
Mimi naitwa Christopher James.
James, umetoka kituo gani umetoka?
Labda mimi nilikuwa nataka niongezee hapo, labda natoka Radio One.
Radio 1, karibu.
Labda kwa kuongezea tu hapo kwamba tumeona sasa, mbona labda kitimtimu cha mitandao ya jamii, labda kama mtaruhusiwa, mmejifunza nini hasa kuhusiana na mitandao ya kijamii hasa social media?
Kama tunaruhusiwa tunajifunza nini? Nimejifunza mengi sana. Nimejifunza Yakobo 3. Nimejifunza Yakobo 3 kwamba kwenye kinywa kuna kufunga gidamu, wanaita gidamu. Si ndio eh?
Yeah, Gidamu.
Gidamu. Yaani hiyo kitu nimejifunza, na nimejifunza kwamba kuwaambia waandishi wa habari kama nyinyi, na kila nitakapoongea sasa hivi nimekuwa hivyo, kila nikiongea nasema maneno haya ninayoongea yanahusika na video ambayo ina mtiririko wa huu mzima. Yoyote atakayehusika kukata kwenye hichi video, kwenye hii video, kutoa chochote kwenye hii video, sisi hatutahusika na hicho kitu. Kwa hiyo hata sasa hivi na nyinyi nawaambia, chochote ambacho mtakikata nje ya hii video, sisi hatutahusika nacho. Isipokuwa video nzima ndio tutahusika nayo, na hatumruhusu mtu kutumia kwa makusudi yako, isipokuwa haya tu tuliyodhamiria.
Yaani utahusika wewe mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Karibu mwandishi.
Asante sana.
Ndio.
Naitwa John kutoka Global TV.
Global TV, karibu.
Asante. Ishu ya kuhusiana na watumishi imekuwa ni kubwa sana, hasa kuingia kwenye masuala ya kidunia sana kwenye yani masuala ya watumishi sana kutuhumiwa au labda kuwepo na malalamiko ambayo kwa maana hii ni taasisi ambayo huwa mara nyingi haitakiwi kuingia.
Hebu rudia. Okay, tuhuma za watumishi.
Huko, lakini inalazimika kuingia kwa sababu tunaamini wao ndio warekebishaji wakuu hasa wa jamii, kwa maana kufuata kanuni zile za mtu kuwa imara zaidi kiroho na kimwili.
Ndio. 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 Ndio.
Hili kwenu ninyi mnakuja kuliclear vipi hasa iwe fundisho kwa wengine na yasijitokeze mambo kama haya ambayo yamekuwa yanaenda moja kwa moja serikalini na kuathiri upande wa dini kuonekana ni sehemu mbaya.
Nashukuru sana, swali lako ni zuri sana ndugu yangu kutoka Global. Ni kweli, na nichukue fursa hii kwa kujibu swali lako na kuwaasa watumishi wengine kwamba tuwe makini sana, tutengeneze mipaka kati ya huduma zetu na masuala ya serikali. Na hata siku hiyo ambayo nilikuwa naongea swala hilo hilo, nilikuwa nawaambia watumishi wenzangu, embu wekeni mipaka, mambo ya serikali ya mwacheni serikali na mambo ya Mungu mwacheni Mungu. Lakini zaidi sana, baada ya kujibu hilo la kwako, niwaase pia watumishi wenzangu wote, tuiheshimu serikali. Serikali inapokuwa na jambo na wewe, yani wewe hata kama ni mtumishi wa Mungu ambaye wewe unafikiri Mungu ni mkubwa kuliko hiyo serikali, lakini usisahau tu jambo moja muhimu sana. Huyo Mungu mkubwa kuliko hii serikali ndio aliyoiweka hii serikali. Kwa hiyo yeye anaijua. Kwa hiyo yeye anaiheshimu. Kama yeye anaiheshimu, basi na sisi tuiheshimu. Kwa maana hiyo, tunapokuwa tumekutana na jambo na serikali, tuwe makini kama watumishi wa Mungu, tunyamaze kimya, tuiache serikali ifanye kazi yake, na tutakujikuta tunaenda salama. Kama hivi sisi tumeingia kwenye jambo hili na tumepita na tuko sasa hivi salama kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tuliamua kunyamaza. Nini baraka sana, tunawashukuru wote. Mungu amewabariki sana.
Asanteni sana. Yeah. Yeah.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.